Katika sababu ambazo kwamba vile vile zinachangia, ama tukiendelea na sababu hii, mara nyingi likifika katika swala la nikah, ikiwa mtu atafuatilia, basi kufuatilia kwake itakuwa ni katika swala la tendo la ndoa tu, hajui kufuatilia mengine. Yani atajifunza katika swala la tendo la ndoa tu, ile inayojulikana kama fannu naht. Na ikiwa atajifunza kidogo, kwa mfano katika masala ya nikah, basi masala ya talak pengine hatosoma. Katika hikayat ambazo kwamba ni tarifa, wanasema kuna bwana mmoja alikuwa hamu yake katika ulimwengu aweze kurusha ndege. Hii ndio hamu yake kubwa katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu mali, alikuwa na uwezo wa kifedha, lakini hajui kurusha ndege. Akapata habari kuwa kuna sehemu ndege zinakodishwa, pesa anazo, atakodisha. Akapata habari kuwa kuna magazine inafundisha namna ya kurusha ndege, akafurahi sana, mimi basi khalas, sasa nitarusha ndege. Akaenda akanunua magazine, akakodisha ndege, akaingia ndani, akafuatilia maelekezo, akaweza kuirusha ile ndege. Mashallah, yuko angani, ana furaha, hakuna mwenye furaha kama yeye. Leo ninarusha ndege. Sasa tatizo linakuja hapa. Kama ilivyokuwa ada yetu wanadamu, kitu nakuwa na hamu nacho, lakini baada ya masaa mawili matatu shakichoka. Ashashiba sasa, ataka kuteremka, ataka kutua. Atafanya nini? Amejua kuirusha ndege kwa kupitia magazine, sio? Amerudi mule mule kwenye magazine. Akifungua anaambiwa somo la kutua litakuwa katika toleo linalofuatia. Na ndio yuko juu angani maskini. Kitakachotokea nini? Chombo atakiangusha, ataimaliza na nafsi yake. Ndilo linalotokea. Hukusoma somo la talaka, umeingia katika ndoa. Ndipo pale mtu anakuja, ustadh, lakini wajua mimi nilipoitamka nilitamka kwa hasira. Shekhe, talaka ya hasira yapita kwa madhehebu zote nne za Ahlus Sunna. Ukija nitakwambia imepita tu moja kwa moja. Ulikuwa usome kwanza ujue ahkamu za talaka, ndio ukija ukitamka ujue unatamka nini. Lakini huku ulisoma ukwenda kusema ya kusema, kisha waje kutafuta makhraj. Makhraj ya nini na ushasema? Kwa nini utafuta kipenyeo na tayari wewe ushatamka? Kwa hivyo kuna dharura kusoma, kujua nikah na kujua vile vile talaka.